Je, mapito ya maisha yako umeyabatiza jina gani? Mwandaaji ni Adam J. Nyaminya, nami naitwa Justin Jeremiah. Leo nataka nikufundishe kitu hiki. Je, ukikaa peke yako unajionaje? Je, unaionaje kazi yako? Unaionaje ndoa yako? Unayaonaje mahusiano yako? Unaionaje biashara yako? Je, unaionaje afya yako? Moja ya msemo wangu unasema hivi, huwezi kujidanganya, kwa sababu moyo wa mwanadamu huwadanganya wengine, lakini hauwezi kujidanganya mwenyewe pamoja na Mungu. Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10 katika Biblia imeandikwa, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpatia kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mafanikio ya kiroho na kimwili kwa mwanadamu yeyote yanaanzia moyoni. Yanaanzia kwa namna gani unavyojichukulia na kujiona, na Mungu akiona namna unavyojiona na kujichukulia anakupatia hivyo hivyo. Hii ni kwa sababu Mungu alishampatia mwanadamu uhuru wa kuchagua. Unajua, kila siku Mungu huwa na mpango madhubuti kwa kila mwanadamu, ila asilimia chache ya wanadamu ndio huupata huu mpango wa Mungu. Wengi wanaukosa kwa sababu ya mioyo yao. Yeremia 29 mstari wa 11 imeandikwa kwenye Biblia, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukijiona huwezi kutajirika, kiukweli hautotajirika, labda ubadilike. Tabia ya mtu inajengwa kwa kiwango cha yeye anavyojiona. The Law of Mirror by John Maxwell said that you must see value in yourself to add value to yourself. Lazima uone thamani ndani yako ili uongeze thamani mwenyewe. Ndani ya kila mwanadamu ana mbegu ya kumfanya afanikiwe, ila tatizo lipo kwenye namna ya yeye anavyojiona. Kama haujithamini kwa kile unachokifanya, hauwezi kukua katika hicho, utaendelea kuzunguka hapo hapo. Mambo 10 ya msingi yatakayokusaidia kujithamini kwa kila unachokifanya. Jambo la kwanza, angalia sana unachoongea kuhusu wewe mwenyewe. Just erase the word I can't in your dictionary. Futa neno siwezi kwenye kamusi ya kichwa chako, jione unaweza. Kama unataka kubadili jinsi unavyoishi, badili namna unavyojiwazia. Na kama unataka kubadili namna unavyojiwazia, badili unavyojiongelea wewe mwenyewe, tena ukiwa peke yako. Jambo la pili, usijilinganishe na watu wengine. Kujilinganisha kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Utajiona wewe si kitu mbele zao na utavunjika moyo, au utajiona wewe ni bora zaidi yao na utashindwa kufikiri jinsi ya kuendeleza ulipo sasa. Jilinganishe wewe mwenyewe. Fikiria zaidi ya imani yako inapoishia, usikubali kuishia hapo hapo. Fikiri zaidi ya ulipo kwa sasa, lazima utasonga mbele. Jambo la nne, ongeza thamani kwa watu wanaokuzunguka. Wasaidie na kuwajali watu wanaokuzunguka. Kwa kufanya hivyo, utajithamini na kuwathamini, na wao watakuunga mkono na wewe. Jambo la tano, kama kuna tabia unaiona inakushinda kuitekeleza na inakufaa kwako, jilazimishe uiweze. Jambo la sita, fanya vitu sahihi hata kama ni vigumu. Jambo la saba, furahia mafanikio yako hata yawe madogo.
Kufurahia kutakutia moyo wa kupiga nguvu na kusonga mbele hakika. Namba 8, kumbatia maono mazuri ulionayo yanayoendana na kile unachokifanya au unachokithamini. Jambo la 9, jielezee wewe mwenyewe kwa neno moja kila siku, tena neno chanya. Mfano, mimi ni mshindi, ninaweza. Jambo la 10, chukua majukumu kamili ya maisha yako. Ukishindwa sehemu, usimlaumu Mungu, jitafakari wapi uliteleza. Be blessed. Mwandaaji ni Adam J Nyaminya, nami naitwa Justin Jeremiah.